Nataka kwenda mbele, nimefika mwisho,
Nimerudi tena.
Bwana, nipe funguo.
Nipe funguo.
Nimetoka mbali,
Tumetoka mbali sana,
nimejitahidi sana, mimi nimejitahidi sana kuyashinda haya mambo,
tumejitahidi sana kufika mahali tumefika. Mwimbaji anasema anajitahidi sana kushinda haya, ametembea sana.
nimekimbia sana, mimi nimetembea sana, mimi Baba, imefika wakati sasa nimechoka, miguu yangu imelegea, nimekosa nguvu, maana nilifikiri hapa utakuwa mwisho wangu,
Amen. Ilifika mahali akachoka, akarengea kabisa, akakosa nguvu. Ukiregea Mungu anakutia nguvu.
kumbe bado safari ninayo,
Usikufe moyo, bado safari kubwa, unatakiwa kuendelea mbele.
kumbe bado natakiwa kuendelea. Nami Baba, nipe funguo ili nifike pale.
Asante sana, nawashukuru kwa wale wote wanaendelea kunisupport, na washukuru sana. Nachukua fursa hii kuwasalimu katika jina la Yesu Kristo, na pia wasio wa Kristo, amani ya Bwana iwe pamoja na wao. Kwa siku ya leo nimeona kidogo tu nikumbushe watu mambo ya Mungu kidogo, kwa maana siku ya leo mmeona yale mambo yametokea katika nchi yetu, na sitaki kutaja mtu ama kulalia pande moja. Kenya mzima kila mtu ameshuhudia, tukianza na mambo ya maandamano, na Biblia inasema ya kwamba macho ya Mungu iko kila mahali ikiangalia mambo mabaya, matendo mabaya na mema. Hivi siku ya leo kuna mtu amelazwa hospitalini kwa madhara ya maandamano, wengine wamepata majeraha mbalimbali, na hivyo sivyo mimi nataka ama wengine, but hiyo sio yangu. Nataka kuongea, nataka kuzungumza kuhusu nchi kidogo, but before nizungumze, ni ombi langu tena kwa support yako. The only thing that you can support me with is just by subscribing, sharing and commenting this video. So when you share, when you subscribe, it is the only way that you can support me. This is a channel for everyone. Hii channel ndio maana inaitwa TV, Kalonzo TV. Kwa maana we will be entertaining you, na pia tutakuwa tuna record mambo ya Mungu ikiwa na nyinyi wasaidie. So it's my prayer for, I'm going to read naenda kusoma Yoeli ama Job, not Yoeli. Job chapter 12 verse 23 to 24, but because of time nitasoma 23 na 24. 12 23 to 24 Job inasema ya kwamba huyaongeza mataifa na kuyaangamiza, na huyaeneza mataifa mbali na kuyaacha, waondolea moyo wakuu wa watu wa nchi na kuwapoteza nyikani pasipokuwa na njia. Ya kwamba Mungu ndio anatengeneza nchi na pia huyaondoa mataifa. Mungu huvunja mataifa. Tusipokaa ama tusipofuata sheria za Mungu tutapotea, ama nchi mzima itapotea.
Kwa maana nchi huenezwa na mashauri, na Biblia inasema mashauri mabaya huleta vita. Kwa hivyo nchi bila mashauri, ukisoma kitabu ya Methali 11 mstari wa 14 inasema pasipokuwa mashauri taifa huanguka. Taifa bila mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa mashauri huja wokovu. Haleluya! Bali kwa wingi wa mashauri. Kwa hivyo tukipata mashauri mazuri, nchi haitaanguka na hakutakuwa na vita, kutakuwa kuzuri. Lakini tukikuwa na vita, inamaanisha mashauri yaliyotolewa ni mashauri mabaya, na wakuu wa watu wakaondolewa wakapelekwa nyikani. Vivyo hivyo ndivyo Biblia imesema. Kwa hivyo, wapendwa, tukae katika mashauri, na Mungu ndio hupeana mashauri. Shauri mzuri ya kuendesha nchi inatoka kwa Mungu. Viongozi, mimi nawaomba, ikiwezekana muitane, mkae chini na mtoe mashauri mazuri, na pia mapastors waitwe na watu wote wananchi, na pia wao wasikizwe mashauri yao, ndio hii nchi yetu ya Kenya ikuwe nchi mzuri. Lakini tukiendelea kutoa mashauri mabaya, mashauri mabaya Biblia inasema leta vita. Kwa hivyo tuache na mashauri mabaya. Ushauri mzuri unatoka kwa Mungu. Kama tunataka amani katika nchi yetu ya Kenya, lazima tuzingatie sana mambo ya mashauri, na viongozi waitane, wakae chini, wazungumze, kwa maana nchi ya Kenya tuko kitu kimoja, si nchi ya familia, ni nchi ya Mungu. Asante sana, Mungu awabariki. Kwa sababu ya muda, tutaonana siku nyingine. Na before nimalize, nawaomba tafadhali, just subscribe, share and comment. That is the only way that you can support me. So that niendelee kuhubiri na nipate nguvu. Mimi sijaitisha pesa, mimi sijaambia mtu afanye toe kitu. I just want you to subscribe and share and comment my videos. We shall continue from there tomorrow. Shalom, shalom. God bless you.